Damn, Gothic.
Hey guys, welcome to my YouTube channel. Hapo tuna discuss legal issues sasa kupitia mtaani. Kama kuna legal issue unataka to discuss, cheza na comment section. Leo tunajadili haki za mtu amepatikana na hatia na mahakama.
I'm too great to be landed.
Mtu ambaye amepatikana na hatia na mahakama kuna haki kadhaa ambazo ziko Article 50 ya katiba. Haki ya kwanza ni kupewa rekodi ya mahakama ambayo inahusiana na kesi yake. Kwa mfano, ako na haki ya kupewa proceedings za kesi, judgment, order yote imepeanwa na mahakama na hati zingine ambazo ziko kwa faili ya mahakama akiitisha. Ya pili ni haki ya kukata rufaa ikiwa hujaridhika na hukumu ama kifungo umepewa na mahakama. Mtu amepatikana na hatia na mahakama ako na haki ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi ya hiyo mahakama. Unafaa kukata rufaa dhidi ya hukumu ya mahakama ya hakimu kwa mahakama kuu kati ya siku 14 kutoka siku ya hukumu itolewa na mahakama. Hata hivyo, mahakama inaweza kubali rufaa kuwasilishwa baada ya siku 14 ikiwa kuna sababu tosha kwa nini haikuwasilishwa kwa wakati ufaao. Rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama kuu inafaa kuwasilishwa kwa mahakama ya rufaa na rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama ya rufaa inafaa kuwasilishwa kwa Supreme Court. Haki ya tatu ni kuomba ukaguzi wa hukumu ya mahakama ya chini na mahakama ya juu ili kutathmini kama hiyo hukumu ni sahihi na halali. Haki ya nne ni kuomba mahakama kuu kesi yako isikizwe upya. Mahakama itaamuru kesi isikizwe upya ikiwa kesi ya kukata rufaa ya mtu amepatikana na hatia imetupiliwa mbali na mahakama ya juu zaidi ambayo alikuwa na haki ya kukata rufaa, au ikiwa kufanikiwa kufaili kesi yako kukata rufaa kwa wakati ufaao na umepata ushahidi mpya na wa kuvutia ambao hukuwa nao hapo awali. Kwa kawaida, mahakama itaamuru kesi isikizwe upya ikiwa itakuwa kwa manufaa ya haki kufanya hivyo. Kama umelearn kitu kwa hii video, subscribe, like, share, comment and I'll see you the next one.